Kocha mpaka dakika nafasi ya kwanza hajaipata, sababu wote wanakimbia kimbia uwanjani. Jana wakamkupenda Simba achukue nafasi ya tatu, eti mpaka Azam ampite. Nataka jirani yangu tuwe naye karibu, twende wote katika mashindano ya kimataifa. Yeye ndio kucheza shirikisho. Shirikisho anacheza kama vile Mbeya City, kina nani ndio kucheza shirikisho. Yaani Simba sio shirikisho. Miaka 4 kaipandisha ligi yetu ya Tanzania kutoka ligi isiyojulikana mpaka ligi ya 5. Kazi yote alifanya Simba miaka hii ya nyuma.
Tuje, mbona nyie mnadaiwa sana? Yaani CAF na FIFA na nyie, FIFA na nyie, FIFA na nyie.
Na mtu babangu mimi ukija kuwa mwanangu kama hujadaiwa siwezi kuodhesha. Kudaiwa serikali inadaiwa anajalipa deni, kwa hiyo ukidaiwa ndo mwanaume. Kama hujadaiwa sio mwanaume. Mwanaume udaiwe ndo unajulikana kama mwanangu ukikwama utaenda kukopa. Hata kama usiokopa mimi nitakuamini vipi? Hii serikali yenyewe kuna deni toka Nyerere kaliacha mpaka leo bado tunalipa deni. Sasa unaogopa deni?
Kawaida.
Madeni ni kitu kawaida tu. Kwa hiyo kudaiwa deni ndo mwanaume amekuwa mzuri. Kama hujadaiwa deni maana yake huwezi kuishi maisha. Hey, serikali inadaiwa madeni na madeni na yapo naona nalipa madeni wengine nakuwepo, wengine tunasamehewa. Sasa kudaiwa sio kitu kibaya.
Watu wanasema
Tunataka mpira tuone. Man sing the ball of the ground, you are seeing you very good. It's not impossible. Simba you man sing of the Bosco. I not ground, you understand of the Simba. Hey, hamna mpira tunauona katika uwanja tukaujua kama mpira.
Chama baada ya kuja Young Africans na kushinda anatembea vizuri sasa.
Yanga Chama hata wa Simba wenyewe wana hawezi kusema kama Chama sio mchezaji. Chama ni mchezaji. Chama hata Simba wanajua mchezaji, lakini kitu kama kikitoka kwako wewe kimeenda kwa mwenzako watakitoa kasoro. Lakini Chama Simba alikuwa mfalme wa Chama, wa Simba. Simba Chama kama kocha hajampanga, watu wa Simba wanampiga kocha mawe. Kwa hiyo namuona alikuwa nafasi Simba. Sasa kasoro Chama akashindwa kupata ufalume Yanga, kuna wachezaji wengi wanashindana na yeye. Sasa kwa hiyo lazima afanye kitu. Awe very strong, aujue mpira awe na yeye mfalme pale. Lakini Simba Chama alikuwa king. Sababu alikuwa katika mpira alikuwa anaujua. You very sing, you understand of the ball of the Simba. You very charming. Au very king akawa mfalme pale Simba. Lakini pale Yanga hawezi kuwa king kwa sababu kuna wachezaji wako wengi pale. Unaona eh? Kwa hiyo Simba alikuwa mfalme Chama. Lakini kwa Yanga ana ufalme kwa sababu namba yake yeye kuna watu wanacheza wengi. Si Chama sio mchezaji mbaya, Chama anaona goli. Chama anaweza kuweka pasi nzuri.
Kishinda.
Kachinda na pasi anazijua Chama.
Atengeneza nafasi kama tatu hivi.
Yaani kwanza nakwambia Chama mpira akishauona aachi nyavu anaziona. Na Chama hana uchoyo kusema ni mnyime kakiona mpira usifunge mimi. Anampa mtu ana wasiwasi Chama. Chama ni mtu mzuri tu. Lakini Simba wasidanganye kwa mwaka huu. Eti wanatengeneza timu. Timu kwa yani timu utengenezwa ni bile. Wote na kupambana. Ndio maana namshukuru kijana wangu Mediari, Mwenyezi Mungu amzidishie baraka. Jana kaongea kimpira swa. Nimemsikia anaongea mpira. Kaongea kimpira ndio anatakiwa msemaji useme vile. Usipende kusifu sana kitu, kasema kaisifu Simba lakini kazungumza na makosa na mapungufu. Kwa hiyo nasema kweli msemaji mzuri. Unaposema, unapokosea timu yako, unapoona kwamba inakwenda slow, unapoambiwa kweli wachezaji wanajitahidi. Lakini wewe ukisema anakuwa kwamba wako very sure, maana sure maana yake ni uhakika. Lakini kama not but sure, kama wana uhakika, let's talk about the mission correct, zungumza kitu cha kweli ili wana understand of the wachezaji of the ground, wata understand of the ground. Yaani watajua kama katika uwanja anafanyaje. Maana ground uwanja uangalie.
Tuje kwenye performance. Kibabage kapewa nafasi. Boka anacheza game inayofuata. Game na Vitalo achezi zote. Unaona nafasi ya Kibabage?
Yaani nakwambia nafasi ya Kibabage ipo na Yanga wachezaji wote ni wazuri. Kila mchezaji unamweka pale hana wasiwasi katika Yanga. Wote ni wachezaji wazuri. Hata Kibabage mweka nje, ukimweka nani wote ni wazuri tu.
Hivi pale Yanga kwa sasa hivi ukiambiwa ondoke na Boka na Kibabage unaondoka na nani?
Mimi pale Kibabage mtoto kwa sababu bado mdogo.
11.
Na mtu akiwa bado mdogo anakuwa very strong kwa sababu ana nguvu. Kwa hiyo Kibabage ni mtoto bado mdogo, ana nguvu, ni mtoto. Hana wasiwasi. Na hata nani hana wasiwasi, wote wazuri tu katika Yanga.
Chadrack Boka.
Yaani wote Boka wote Kibabage wote wazuri tu katika Yanga. Yanga pale hakuna mtu alikuwa mpira wake hauonekani. Mpira wake unauona. Kwa sababu ile mpira unacheza uwanjani unauangalia. Sasa Simba sasa hivi ni bado watu kukimbia kimbia tu. Hamna mchezaji wa kusema huyo kocha mpaka dakika nafasi ya kwanza hajaipata. Kwa sababu wote wanakimbia kimbia uwanjani. Jana wakamchukua jamani, huyu mdogo wangu Abedi, mwache aliyemaka Abedi anapenda Simba. Huyu Abedi mdogo wangu anaipenda Simba balaa. Abedi, Simba itakuua mdogo wangu. Kwa hiyo Simba hawana, yani hawana, sisi tunacheza na Simba sawa sawa na kucheza na timu ya daraja la pili katika Tanzania. Yaani tukicheza na Simba huyu Abedi analia, mdogo wangu Abedi, ama Simba njoo Yanga upate matunda Abedi mwanangu. Abedi mdogo wangu nakupenda, tumekaa wote Kariakoo Abedi. Abedi njoo. Abedi njoo.
Sawa, njoo Simba, njoo Yanga upate matunda. Simba anarukaruka tu uwanjani, hamna mpira. Yaani Simba ameenda kumsajili mchezaji, wanasema mshambuliaji, yaani alikotoka na goli moja mshambuliaji huyo. Alikotoka na goli moja mshambuliaji huyo.
Hiyo ni Ateba.
Sasa kwa hiyo Simba wakitaka kwamba wajitahidi walete wachezaji waliokuwa wazuri Simba ili tushindane. Kwa sababu mimi nikiangalia Simba sikupenda Simba achukue nafasi ya tatu eti mpaka Azam ampite. Nataka jirani yangu tuwe naye karibu, twende wote katika mashindano ya kimataifa. Yeye ndio kucheza shirikisho. Shirikisho anacheza, shirikisho anacheza kama vile Mbeya City, kina nani ndio kucheza shirikisho. Yaani Simba sio shirikisho. Miaka minne kaipandisha ligi yetu ya Tanzania kutoka ligi isiyojulikana mpaka ligi ya tano. Kazi yote alifanya Simba miaka hii ya nyuma. Miaka ya nyuma Simba sio tukumdharau.
Anaenda kucheza shirikisho.
Sasa miaka ya nyuma sio tukumdharau. Kweli Simba alienda katika timu kaenda robo kaipeleka mara 4, na katika timu yetu ligi yetu kuiweka juu mpaka sasa hivi ligi ya 5 alifanya kazi kubwa. Sasa kitu alichoanguka mimi nalia, sio kusema sipendi, nataka mshindani wangu nikae naye karibu, twende wote tukacheze mechi ya kimataifa. Angalia wanaenda kucheza mechi ya kimataifa, kenda kosi kachapigwa mabao kibao. Haya wa Azamu kaja kucheza hapa kapiga bao moja, tena bao ile na penalty. Huku unaamini Azamu sasa ndo katoka, ataenda kufunga bao mbili bila Angekuwa Simba angekuwa juu.
Bora angekuwepo Simba pale juu.
Sababu angefika hata robo finali. Lakini huyu nilomtegemea mimi nikae naye hapa sasa hivi.